Pashako kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bana, hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimeanguka mpaka Mabibo, jitegemee kwa wanangu. Bwana, leo nimemfuata dogo mmoja ambaye ana uwezo wa kufanya freestyle mitindo huru sana. Rapa mmoja bora sana ambaye hivi karibuni alipostiwa na Diamond Platnumz na tumemfuata mpaka Mabibo jitegemee pande zake akiwa na wanaye, na hapa ndo kitani kwake. Bwana, nipo na mwanangu hapa, siku nyingi sana nilimuona bwana, wanamuita Sita Sita, nguvu za giza. Inakuwaje Malume?
Yeah, fresh ndugu yangu.
Show kali au sio?
Ah, mchaka mchaka. Ndio vile vile.
Nakubali. Vipi lakini
Ah, hapa poa tu ndugu yangu.
leo tumetimba mtaani kwako, usalama?
Da, hapa usalama hapo amani, yani fulu fulu midundo.
Bwana, sisi tumemfuata mwanetu au sio, Wizzy MP. Sisi tumekubali sana uwezo wake na katika harakati zake ambazo anafanya, watu wengi wameonekana kukubali huko mitandaoni. Diamond Platnumz msanii mkubwa aliweza kumsapoti, lakini tunaona katika nani zake anazochana freestyle mpaka wakina Nikki Mbishi marapa wakubwa wanaweza kucomment. Hiyo inaonyesha ishara njema sana kwake. Mimi nataka umzungumzie bwana mdogo wewe Sita Sita, mwandamizi hapa mtaani.
Ah, Wizzy. Ah, mimi namkubali sana. Yaani mdogo wangu namkubali sana, afu yupo vizuri. Yaani yupo vizuri toka yupo mdogo, sio yupo vizuri yani. Yani kwamba sijua yeye mwenyewe sijua katika ndoto yake alisema sijua nataka nifanane na watu. Au sio bwana? Nataka nifanane na watu, lakini katika maisha yake sijua kwa ndo vile yani sijua akanunua spika kama hivi sijua kwa anatembea mdogo mdogo sijua kwa kutafuta salari ndogo ndogo yani. Lakini mizali kama watu wamemsapoti au sio bwana? Mimi namshukuru Mungu kwamba sijua naye watu wanamjua na atafika kiwango Anakilisha kitaa Mabibo jitegemee.
Anawakilisha kitaa vyema. Hii hapa kwanza Sita Sita. Mimi bwana nataka Sita Sita ina maana gani? Sita Sita afu tumeambiwa mbele unaongeza nguvu za giza.
Sita sita sijua sita hapa tunamwabudu Freemason.
Kwa wewe Freemason.
Si tunamwabudu Freemason yani.
Ah, wewe Freemason.
Mimi hapa ni Freemason lakini ndo tunamwabudu Freemason.
Ah, wewe si ndio Freemason kumbe.
Mi Freemason.
Unamwabudu ndio maana Sita Sita.
Sita sita nguvu za giza.
Ibada zenu mnafanyia wapi?
Ibada zetu. Bwana, ibada zetu sisi tunafanya bwani hapo sijua ukifika usiku sijua ibada zetu tunafanyia, lakini sijua bado hatujamuona Lucifer.
Bado.
Lakini kama Mungu sijua anaweza jua sio Mungu. Bwana nimekosea kidogo. Sio Mungu. Au sio bwana?
Ukimtaja Mungu Lucifer anakasirika.
Lucifer anakasirika.
Kwa hiyo unamwabudu Mungu na unamwabudu Lucifer.
Mimi namwabudu Lucifer.
Do.
Namwabudu Lucifer manake sijua tukimwabudu Mungu inakuwa sijua hatupati mafanikio, lakini tukimwabudu Lucifer mafanikio tunapata.
Kwa hiyo umepata mafanikio gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa bwana mafanikio yapo kidogo, lakini sijua yani tunaenda kusali pale kanisani ile wallahi pale. Posta.
Post.
Posta.
Ah, okay. Bwana mimi nataka nikupe challenge kidogo. Mfano wewe bwana uko zako kwenye mataa labda magari, yani labda unatembea labda una ST au sio? Kwenye gari uko na mama mkwe, uko na mkeo au sio? Alafu pale kwenye gari pembeni linapaki range, alafu mama mkwe unajua anasemaje unajua? Ah, mwanaume huyo. Si unajua sasa ndio ulipo kwenye range kavimba. Wewe utafanyaje reaction yako? Mimi nataka kitu ambacho utafanya. Mama mkwe upo na mwanae mbele, mama mkwe yuko nyuma akasema ah, mwanaume huyo. Alafu pembeni ana range. Wewe utafanya uamuzi gani? Mama mkwe kashasema.
Yaani pale nitajisikia hasira, nitazidi kwenda kumwomba Lucifer ili sijua na mimi anigele range yani. Na kuliko ile range yani.
Ukipata range unamfuata mama mkwe.
Nitamfuata mama mkwe afu nitampa, namwambia mama mkwe chukua hiyo. Na mimi nitatafuta yangu nyingine yani. Maana unajua sisi hapa tunamwabudu Lucifer. Lakini mimi namkubali sana mdogo wangu yani.
Wait.
Yaani kati awizi. Awizi.
Nipe tena hiyo.
Awizi.
Nakubali mwanangu Sita Sita au sio?
Namkubali bwana.
Bwana Wizzy vipi?
Kama kaa.
Bwana Malume anakukubali sana bwana.
Ya, mimi mwenyewe namkubali pia kwa sababu ndo wajomba wa mtaa huu wenyeji ya. Ya, kwa hiyo lazima uishi nao vizuri. Ya, pia wa respect. Ya, kwa sababu Support ipo mtaani hapa, washikaji wanakubali nini harakati fresh wana support.
Unapata support ya kutosha.
Ya.
Mimi nataka uniambie idea yako hii ya kutembea na speaker sehemu mbalimbali, unachana kila kitu ambacho unakiona mbele ambacho kinapita. Ulipata wapi na ilikujaje na mpaka sasa hivi baada ya kufanya hivyo mafanikio yake?
Hii idea bana, kwanza cha kwanza kabisa, umeona? Naweza nikasema tumbo. Nadhani naelewa nikisema hivyo, ya of course.
Njaa.
Ila kusema kuipata kwa idea, kuna mwanangu mmoja alikuwa anafanya kitambo. Ya, kuna mablaza fulani wanafanya Coco Beach kule, nishawahi kwenda nikawakuta kule wanafanya zile harakati ya. Kwa hiyo nikaonaga ile kitu nikafanya, nikaomba mic nikachana kama dakika 2-3 hivi. Nikasepa nikachukulia tu kawaida. Ila mwaka jana nakumbuka kuna mwanangu mmoja nikutana naye anaitwa Smash Montana, akaniunganisha na washikaji fulani hivi nao walikuwa wanachana, ila sio wale ambao niliwaona mimi. Wengine walikuwa na speaker kama hii. Nikawa naenda nafanya fanya mazoezi nagusa nini hivyo, ila nilikuwa na mishikasi yangu mingine. Lakini sasa ile speaker wale washikaji kazingua. Alafu huku katika mitikasi mingine niliokuwa nafanya ikayumba nayo. Kwa hiyo nikawa nipo tu street, sina mchongo, sina nini, umeona. Nikakaa nikafikiria na mwanangu Pop D9 nini, tukawaza, nikamwambia mwanangu sikiliza, una kipaji na kipaji au sio? Ya, nilishaonaga washikaji fulani wakifanya kitu fulani kitu fulani. Tunajitafutia risk connection pia na unatafuta watu upate support. Mara kwanza jamaa hakukubali kihivyo, alipinga. Yaani alipuuzia tu. Ya, nikamwambia mwanangu issue ipo serious. Kweli nika force force mimi nika force force nikapata hela kadhaa, nikamwambia hapa kimepelea kipengele kidogo. Bado hakuamini hivyo. Nikampa mifumo sasa, nikamuelekeza za ndani zaidi hizo kuhusiana na mchongo huu wa ile dude. Akaamini mwanangu, tukachangia hela tukachukua mzigo. Umeona bwana? Tukachanga hela tukachukua mzigo huu tukaingia harakati. Nakumbuka baada sasa ya kuchukua speaker. Ya, wiki tu ya kwanza, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne katika harakati hizi hapa. Yaani nanili yangu ya kwanza naweza nikasema baba mafanikio yangu ya kwanza. Nilipata nafasi ya kwenda pale dakika 10 za maangamizi. Nilikutana na blaza mmoja anaitwa Omari pale Manzese Tip Top. Ya, akaniona, akanisikia, akaniita pembeni dogo. Vipi ushawahi kwenda 10 za maangamizi? Nikamwambia hapana. Akaniambia sawa, mimi naitwa Omari nafanya kazi pale. Ya, nipe namba zako. Nikampa namba.
Unaweza.
Ya, akaniambia dogo unaweza. Nikampa namba zangu. Sasa kuna watu wanachukuaga namba afu wanakuwa wazinguaji. Kwa hiyo nikachukua tu labda blaza tu kachukua kutokana tu ile watu waone nini, umeona. Kweli blaza kuniletea ukunjaji. Siku ya kwanza ya pili akanicheki, akaniunganisha na blaza moja anaitwa Mauki. Ya, akanicheki Mauki, nikaenda pale kumeza maangamizi fresh nikaua. Baada ya kuua pale tena kupitia hii speaker kuna mwanangu mmoja anaitwa Michael Michano. Ya, aliendaga EFM pale kutajuidi. Aliua sana. Kwa yule jamaa akamwambia nataka mkali, leo sina mtu. Kwa yule Michael Michano alichokifanya akachukua ile clip yangu ya East Africa akamtumia yule jamaa, akaona jamaa alivyoona akakubali uwezo, nikaenda tena pale.
Waamini kweli? Au yule alikuwa watu kuna maana yake unaweza kaedit ujue.
Ya.
Au sio?
Ya.
Michano sipo fresh umejiandaa nini?
Michano ipo, yani hichi kichwa hiki, huu mgodi bro.
Au sio?
Ya.
Kwa kuwa watu bwana hawaamini, nataka niwe nakupa vitu alafu wewe unani yani hapo mbele unakuwa unachana. Mimi nakutajia wewe unachana ili waamini.
Fresh tu bro.
Au sio?
Ya.
Bwana watupe biti hapo. Manje kashushu mdala ungamngam pia awe aita na malume pisha mbele huko pashakuwa kubaya bwana kutoka Mabibo hapa jitegemee. Niko na mwanangu Wizzy MP bwana, hebu tupe vitu waonyeshe pale. Mimi nataka bwana nikupe mada wewe unachana au sio? Ili waweze kuthibitisha. Tupe biti kwanza.
Tia mdundo.
Tia mdundo huo. Pashakuwa kubaya au sio Wizzy?
Ya.
Haya, tambo hili. Mimi nakupa mada hapo. Biti likikolewa niambie nikutajie.
Yo. You know what?
Shika zote vizuri.
You know what? Wizzy MP.
Mama Samia.
Yo, kuna mada blaza amenipatia na so nyingine ni chane kuhusu Mama Samia. Hakuna so mjua kozi la Yesu Tanzania. Wapo wanampenda, wapo pia wanamchukia. Yapo mengi mazuri amewafanyia, huduma kwa wamama, ajira kwa vijana. Mama Samia da, wengi wanampenda sana. Jo SGR za juu barabara, mama anapiga mwingi kweli, hana masiala. Nasema haya yapo na mengi mengine, kwa heshima mama tumpe tena mitano mingine.
Ahmed Ally hapo.
Yo, Ahmed Ally semaji, huyu mshikaji bwana Sosina na kipaji, uongeaji wake mdomo ndio mtaji. Kwanza juu jamaa anaongea mpaka na kela, namsifia kwa michano leo sio akapela. Ahmed Ally wengi anawaboa, akishika mic anapongea utaisa nazogoa.
Aziz Ki.
Aziz Ki ni hatari huyu jamaa noma kwa kushinda magoli ya mbali, ukimbia faulo akipiga chuma ni kamba. Aziz Ki noma na mwanangu tunatamba. Aziz Ki bwana yanacheza namba 10, mwanangu huyu noma dasi tukolie kiuni. Aziz Ki makipa wa bongo kawafunga, hakuna kama yeye, kitu hiki sijatunga.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale awezi mpira bora taka vue mikambali. Joshua Mutale mwanangu mzinguaji, amini nawambia kwanza mchizi ana kipaji, akiwa uwanjani anaanguka anguka, huyu mchizi vipi bwana, anazingua na kata mzuka. Joshua Mutale mpira hauwezi, mchizi anazingua da, analeta mapenzi watu uwanjani, yanaleta utani. Joshua Mutale bora rudishwe nyumbani.
Bwana Wizzy, bwana huyo Wizzy MP bwana, umeona hapa alikuwa anamtajia mada ili aweze kuchana. Sasa hivi bwana atachana yeye mwenyewe ambavyo anaweza bwana, au sio?
Yeah.
Hapo mimi nataka uanze kwanza na Simba na Yanga. Badilisha biti kwanza, Simba na Yanga ambavyo unaweza. Nimeona mshabiki wa Yanga yule pale. Tuanzie pale hapo tuondoke.
Yo, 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 esema Wizzy MP. Yo, Wizzy MP. Wizzy MP. Yo, namwona blaza mbele anauza viatu, Wizzy nimesimama wana wanipingi katu. Nashusha vina blo napita leki soja, blaza anaruka ruka na begi la mkanda moja. Oya sita sita, michano nachanika napita bila kusita. Jua na kapelo, nachana mpaka kelo, kavaa singlenda njano, natema michano, sema siku pingi kama mkubwa nipe tano. Umenipa tano bado nafanya utundu. Chiza na tisheti nyeupe suruali nyekundu. Napita Kiswahili wala sipiti kizungu. Mwingine kwa pembeni mchiza na jezi ya Simba. Freestyle hizi mkali kati ni shatimba. Nashusha mavoko na rap tu. Naona wanangu wananyosha tu mikono juu. Yo blaza na furahi na stiki kwenye mdomo. Nashusha hizi voko nazidi kuwapa somo. Chiza amesimama kofia nyuma kageuza. Michano ya moto kama fire na waunguza. Freestyle hizi nadondoka soza uongo. Namuona mwanangu pale begi kwenye mgongo. Hapa hip hop tu singeli amani fongo. Yo nikisema Wizzy unasema MP Wizzy. Wizzy. Nikisema Wizzy unasema MP Wizzy. Wizzy. Yo, napiga hizi vocal bado nawacha laza. Yo, yo, bwana nakata hiyo. Yo, yo.
Endelea huko.
Yo, yo, okay, nashusha hizi voko bado nawacha laza. Basi nipe tano kaka mwenye kiwa laza. Namwaga vina waga na chana vizuri, nitembezee tano mwenye jeza Liverpool. Nachana vitu wadimu, basi nipe tano mwanangu loshika simu. Michano hii hawapendi, nipe tano mwanangu lokula singlendi. Michano yani ni balaa, nipe tano kamkubwa uliyetinga saa. Kanipa tano na nguruma, basi nipe tano mchizo losimama nyuma. Tano amenipatia michano hapa pala, basi nipe tano mwanangu lotinga ndala. Tano kanipa mchizi wala sina makuu, nitembezee tano kofia umegeuza juu. Da waga na rap tu, basi nipe tano mwenye jezi ya blue. Kanipa tano sina mfano, nipe tano mchizi wangu mwenye nguo ya njano. Yani ni hatari, namuona dogo janja amekaa chini kwa mbali. Oh, na cheki mchizi na pisi kali, nashusha michano, sijaga mavumba, namuona blaza fulani anapita na mchumba.
Mademu, mademu, mademu.
Oya mshika taki uno blaza, wapi unapoyumba? Bwana wamependa, wamepiga kelele, naona wametoka nyuma huko anaelekea mbele. Anapita mchizi fulani kavaa t-shirt, ameshika dawa ya mswaki, flow kama hizi napita kama Tupaki.
Mchane, mchane be mkubwa ule pale ule.
Mchizi yupo chini anacheza cheza, good morning na wasalimu mpaka Kiingereza.
Pale ule.
Nashusha mavoko, mama kasimama pale. Sasa kwenye biti nateleza kaka mbale. Da kama utani, mama akatoka nje, sasa ameingia ndani. Nashusha michano bro na rap niko hewani. Freestyle zangu lazima wapagawe wana, bila kusahau mwanangu chumvi ya mawe.
Sisi achungula getini ule.
Sema Wizzy MP. Mwanangu Wizzy MP. Yo Wizzy MP. Mwanangu Wizzy MP. Yo, bado nachana, bado nanata, washanipata na wakamata, mafeke msizi kwenye bata na wapakata. Yo, yo, napita slow slow, napita kibishosho, nafanya michano wasopenda wana miyero. Niko na chana kipande hiki, watu waliniita ngwea, cha ajabu amebisha ni hii. Oh, amenivalisha na hizi flow nazidi kuwadatisha, mwendo wa michano mafeki na wakalisha, kama ndo mwalimu madogo na wafundisha. Nachukua kofia nageuza pembeni, nashusha hizi voko napopita ni ya chini. Kwanza hapo vipi mwanangu, hapo sawa? Pale kuna kiduka kwa mbele, duka la dawa. Freestyle hizi wanangu washapagawa, sema Wizzy MP. Yo yo.